Hata na nyinyi mkisema tunataka wetu, why, mbona unafunga kura za watu wengine ambao wangekusaidia? Hata hiyo lugha tu unasema tunataka wetu, it's wrong lugha. Sema tunataka wa Kenya. That is the language. Na nyinyi Wakisii, don't be led by emotions. Even when you go out and tell people tunataka mtu wetu, hiyo ni tribal first. You need to have a language of all Kenyans. Kenya ambayo ukisimama wanasema wenyewe huyu anajua kuomba kura. Wewe ukitangulia ni sisi. Sisi watu ya hata rais wetu hajawahi na siku moja kusema mimi Mkalenjin. Na ametufunza tabia mzuri. Never say mimi Kalenjin. Mimi nimekuja hapa Kisii because Osoro tumetembea naye. Ukimuuliza Osoro nimemuita makanisa nyumbani functions na amekuja kujenga. Sasa mimi nikikuja hapa Kisii lazima mimi nifanye yale Mkisii atafurahia. Nimehubiriwa na mhubiri wetu. Hajazungumza lugha ya Maragoli. Amezungumza lugha ambaye Mkisii anasikia, mimi Mkalenjin nikisikia na nyinyi wa Kisii mkisikia, mpaka Mungu akashuka sehemu hii. Leo tutabadilisha hapa, and I'm telling you in 1 year ukirudi hapa hii kanisa utajua Mungu alituma watu ambaye wana nia nzuri. Nimeambia Osoro shida hii kanisa ni mzuri imejengwa, the problem iko chini, lights iko sasa huwezi kuona wahubiri, na shetani anapenda mali iko kisa. Ama namna gani? So mimi na Osoro baada ya kumaliza shamba tutainua hii kanisa ikae mzuri, hata pastor yenu atokange kwa korofa akija kuhubiri hapa. Hiyo ni sawa ama si sawa? Na ukiwa Mkristo mwenye aja utaona haya maneno kienda mbele. Tuwekeni Ukristo mbele, tusio wenye wafisadi kwa roho za ukabila. Yule mkabila amehubiri, na hata mimi nilikuwa nafikiri watu watajifunza. You cannot walk with a tribal person ukose kuwa mkabila. Osoro anatembea na kila Mkenya. Mlimuona jana alikuwa kwa Masai, anapendwa. Si tu hapa kwenu. Nyinyi mnamuona tu Osoro kama tu kijana ya hapa village. He's growing na anaenda mahali mzuri na atakaa na watu wengine mzuri. So mnamwambia hata nyinyi wabunge muache kutuaibisha. How do you complain your people kwenda State House? Kwani mlikuwa mnataka kwenda Serena? Sasa Osoro, wewe ndio ulichagua serikali. Alafu wewe unaambiwa hapana, wewe ungeenda kuona rais Serena ama Sirikwa ama Camelback. Is it possible kweli kuambia rais akuje Camelback? Tuwaje. Osoro anatetea hii barabara. Osoro amenionyesha, tunaenda saa hii hapa kuangalia. Osoro anatetea development. Kama Osoro angekuwa anatetea tumbo yake, leo angekuwa na tumbo kiasi hiyo. But this is the man who works for his people. Hii language propaganda kidogo kidogo, watu wetu wa nyumbani, msinunue, mununue maendeleo. Osoro hajazaliwa leo South Mugirango peke yake, kuna watangulizi wake, mnajua historia. MPs, stop complaining about taking your people to State House. Where else would you have taken people? Nyinyi mngepeleka watu wapi? And that State House were elected by the same people. Hawa wananchi hawa ndio walichagua hiyo State House. So whoever agenda hii ako na kitu ya kusema, but representation ya watu, sisi wote tumekuja. Leo Osoro ameniuliza, jamani, hatuna hata Biblia moja. Mimi nikamwambia Osoro, sikiza Osoro, wewe umekuja kufunzwa Biblia. Wewe unaweza kuwa unatembea na Biblia yako ukuje utafsiri hapa mambo ambayo haziko. Ama hiyo sio kweli. Nikamwambia let us give nafasi mhubiri atuambie. Na mimi nawauliza ambayo mmekuja kanisa, mhubiri huyu si amehubiri vizuri? Sasa Osoro unataka kupepana na Biblia uhubirie nani? So hiyo ndio maagizo na vile mimi nataka. Mkienda State House, mimi hata niliona wengine wana complain, wanasema rais, Wewe hujapeleka Wakalenjin State House. Rais sio mkabila vile nyinyi ni wakabila. He's not. Na nyinyi mjitetee kwa watu, oh nimeenda na tumbo, oh, hiyo ni story duni, haina maisha. Forget about it. Hata next week kama iko nafasi ya kurudi State House, rudi na Wakisii. Ama yeah, kama ni mbali ambia rais akuja hapa State Lodge, Wakisii wakuje. Mpaka hii permanent complainers washindwe. You know the problem was zamani State House ilikuwa si ya wa Kenya, ilikuwa ni ya familia. Rais amesema hapana, ni ya Wakenya. Na ilikuwa zamani pia ilikuwa ni ya ukabila. Rais akasema hapana, Kisii akuje, wa Nairobi akuje, wa Nyeri akuje. Wanasema wanataka kumlazimishia rais ukabila. Ati si ulete watu yako ya Kalenjin wachae huko. Sasa what, hiyo ni siasa gani? Hii kanisa tumekuja, kama nyinyi wa Kisii mungenipenda, si mungenifungia huko nje na mimi ni mtu mmoja tu. Ama namna gani? Osoro ongoza Wakisii wote. Kwanza wana complain hata Wakisii ndio wameanza. Wale walikuwa kwa na President Uhuru Kenyatta walikuanga State House. Kama wao hawakupeleka watu State House, wawache kucomplain ati Osoro anapeleka watu State House. That's the truth of the matter. Ama nyinyi Wakisii hamtaki kwenda State House? Ama nyinyi hamtaki maendeleo? Osoro ameleta barabara, ameleta TTI, amenileta hapa. Na Osoro tusiweke aibu. Kanisa la Mungu tujenge. Next week kuja na watu wapime, tujenge hii kanisa bila kuhusisha hao wengine. Ndio maana unaitwa kiongozi, ndio maana umebarikiwa kutafuta marafiki. Tukishikana na Jaanda, hii kanisa itakwisha. Maana nimeona matajiri wengi siku ya kusiku hawaendange na anything nyumbani. Na mjipe moyo, hakunanga tajiri. Tajiri anaweza toka toka tu hapa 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 akawa rais kama hiyo Osoro. Na mimi kama kutakuwa na kupiga kura, waweke mkabila hapa na waweke Osoro hapa. Hata kama anatoka Kisii hapa, nitapigia Osoro kura yangu. Hata kama nyinyi mtaamua Kisii mkabila wenu ndio huyu, na mseme Osoro asimame hapa, wasimame wa Kisii wawili, lakini Osoro asimame kwa upande wa Kenya, na nyinyi mko na mkabila Mkisii. Kenya lazima iunganishe Wakenya wote. Huyo Osoro nyinyi mnamwamini hapa nyumbani? Mnampenda? Mnamuombea? Mnaombea Wakenya wote? So tukipata nafasi ya kufika nyumbani hapa tusaidie watu wetu. Mimi nataka nichukue 300,000 nitakupatia Osoro, wewe uleta yako Monday, Tuesday, kaa chini na hao mmalize hiyo, uleta hiyo katabila hiyo ikule hii mlima hii. Iko kiwanja kubwa hapa tukitengeneza, alafu tuwaje hapo wengine tutakuwa, unajua hapa mko na bahati. Saa hii ikiitishwa huko mbinguni tutakuwa haraka kabla watu huko chini. So hii PAG iko na bahati, si ndio? Mungu tu atakuja, tutakuwa kwanza kesi yetu haraka haraka imalizwe. Na nani angeomba kwenda mahali pazuri, si ni sisi wote? So watu ya hapa South Mugirango, mnataka nirudi hapa siku nyingine kabisa? So mimi nawachia hiyo neno, nimewachia kwamba tutembee kama Wakenya, tushirikiane, wenye ukabila tuwatofautishe. Yeah, mimi nataka yoyote anayeomba kura Kenya asisimamishwe, lakini akiongea lugha ambaye ya kutetanisha. Na mimi nawashukuru, mumeshikilia mhubiri wenu, mumemshikilia and I'm very happy. Na mhubiri, ukiangalia mhubiri utaangalia watu. Mimi nawaambia nyinyi wenye hii kanisa, roho zenu ni mzuri kama mhubiri wenu. Watu wengine wangekuwa mmefrustrate kiongozi wao wa kanisa. So wacha nisiongee mengi ili nikirudi siku nyingine niwe kitu ya kuambia. Lakini nitarudi hapa kama hii kanisa imeenda juu. Na Osoro umefanya vizuri. Such local churches. Hakuna mtu atalift, endelea kulift makanisa ambaye haijajengwa. Mungu naye atakujenga.
Hapa na utarudi na neema, na you don't forget, umesema ulikuwa hapa, this place lazima ing'are, tujengee vile nimesema, mhubiri apate mahali mzuri, hata boma yake iwe hapa, so tatajunge watu hapa sawa sawa. So may God bless you. Asanteni sana.
Amen.